Walioafiki wameshinda kwa kishindo.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa baada ya Bunge la Tanzania kupitisha azimio la kumpongeza Rais wa awamu ya tano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa utendaji wake na serikali ulio mzuri. Spika wa bunge hilo Job Ndugai ameyataja baadhi ya mambo aliyoshughulikia Rais Magufuli kuwa ni pamoja na nidhamu ya matumizi ya fedha pamoja na mpango wa serikali kuhamia Dodoma kutekelezeka kwa vitendo.
Rais wetu huyu ambaye wengine humuita jina la Tinga, Tinga Tinga, ametufanya nchi hii sasa hivi watu wanaishi kwa uchumi halisi. Ile habari ya uchumi wa ukanjanja kanjanja, wa ubabaishaji, ubangaizaji, watu wana hela hela nyingi hazijulikani zinakotoka, wamenyooka. Transactions za mabenki zimenyooka. Ubadilishaji wa hela ovyo ovyo, sijui za kigeni za nini, pamenyooka. Utakatishaji mafedha nini, kumenyooka na kunaendelea kunyooka. Nidhamu ya matumizi ya fedha. Sasa hivi hela ya Tanzania ina maana. Matumizi ya fedha ovyo ovyo, sijui unakuta baa watu mpe na yule mpe na, sio wakati huu. Watu wamenyooka. Kunyoosha nchi ilikuwa imekaa tenge si jambo rahisi. Lakini pia huyu ni rais ambaye akitamka neno lake lina uzito. Alitamka serikali yangu itahamia Dodoma. Angalia mabarabarani sasa hivi, shughuli inayoendelea ni watu gani wanaohamia hapa Dodoma? Malori kwa malori kwa malori.
Katika hatua nyingine, Spika Ndugai amewataka wabunge wa kambi ya upinzani kusimamia matumizi ya fedha ndani ya vyama vyao.
Natamani wangepata watu wa namna hiyo kwenye vyama vyenu pia, kwamba kungekuwa na uwazi wa matumizi ya rasilimali za vyama. Hakuna anayegusa hela ya CCM mle ndani ya CCM, hakuna anayecheza cheza nayo kama walivyozoea, hakuna. Sio tunasikia watu wetu wanakusanya mamilioni wanaweka mfukoni, mnawaangalia tu. Na wabunge na nyinyi mnaliwa.
Waambie, waambie hao wafia ruzuku,
Wasaidieni wanachama wa kawaida. Hivi wabunge mnawezaje? Wabunge mnaliwa na watu tu, yaani hela yenu inaliwa tu. Haiwezekani. Huu ujumbe napeleka kwa viongozi wote wa vyama vya upinzani, waige mstari ambao ameuchora Mheshimiwa Rais Magufuli.
baambie baba, baambie ukweli, baambie ukweli hao.
Mstari ule tukiufuata na kwenye vyama vyote itasaidia sana, itasaidia sana.
Nao wabunge wamepongeza azimio hilo na kubainisha baadhi ya mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Tunaunga mkono hoja na naamini Mheshimiwa Spika, wewe ni shabiki wa Simba. Hata siku moja huwezi ukaungwa mkono na mshabiki wa Yanga. Asante sana.
Ukieleza mambo aliyofanya rais wetu awamu ya tano huwezi kuyamaliza. Sifa kubwa anayo mheshimiwa huyu kutendaji wake wa kazi. Akizungumza mpaka kule chini vijijini wanapata habari yao. Nidhamu ya hali ya juu katika nchi hii. Ilikuwa nchi inachezewa mheshimiwa Spika. Ukitoa ripoti kuhusu mafisadi hawatetemeki. Hakuna tetemeka. Leo wanatetemeka vibaya. Hata wizi wanaoiba mzee Mheshimiwa Spika, wanaiba wakijulikana mheshimiwa, hawana nafasi katika nchi hii. Mimi nakaa kwenye mipaka mheshimiwa, hawa wanazungumza tu wanazungumza. Wamsikie Profesa Lumumba wa Kenya avomwagia sifa Magufuli. Waende Burundi watembee, ndugu zangu wamekaa hapo watembei. Waende Burundi, waende Rwanda, waende Kenya, DRC Congo, Zambia. Anapomwagiwa sifa rais wetu haijatokea. Hawajapata kuona rais anayetoa uamuzi mzito kama rais wetu.
Mtazamaji, endelea kutazama Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.